Hapa kwa sababu tumeguswa kuona kwamba kuna watoto wetu mayatima wako majumbani. Baadhi yetu tunao watoto wetu wanatuona, wanamuona baba, wanamuona mama. Na nilipata kusema katika moja ya shughuli zetu kwamba ingelikuwa Watanzania wengeamua kila Mtanzania mmoja mwenye uwezo amchukue mtoto mmoja yatima aishi naye nyumbani, hili lingekuwa jambo jema sana. Tuna watoto leo wanaitwa watoto wa mitaani, lakini kimsingi hakuna mtoto wa mtaani. Ule ni uongo, ni ubabaishaji, ni uzushi. Watoto hao tunawaona leo wamejazana mitaani, ambao hatimaye wanakuwa ni bomu la taifa. Mimi nasema wale wakati mwingine ni bomu la taifa, kwa sababu watoto wakishakuwa mitaani hawana uangalizi, wakishakuwa mitaani hawana anayewasimamia, wanaweza kufanya lolote, wanaweza kuvuta chochote. Matokeo yake likitokea jambo la vurugu kama ilivyotokea tarehe 29 au 30, wale watoto wa mitaani wanakuwa front line, namba moja, wako mbele kufanya lolote. Lakini sababu hii ni sababu inayotokana na malezi ya sisi wa Tanzania. Tumekataa kuziheshimu dini zetu, tumekataa kuzifuata dini zetu. Mimi na hakika siwezi kuusemea Ukristo, nasemea Uislamu. Imesomwa hadithi hapa, Mtume anasema ana wakafilu liyatama kahataini fil janna, mimi Mtume Muhammad na mtu yoyote anayekubali kumlea yatima siku ya Kiyama tutakuwa naye pamoja. Mtume akaashiria vidole hivi, anaonyesha asababa walusta, anaonyesha tutakuwa pamoja bega kwa bega na mtu anaelea yatima. Lakini ziko hadithi Mtume anaelezea, anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba kule mbinguni watu viumbe vya mbinguni huwa vinaona baadhi ya maeneo yanawaka kama nyota, mengine kama mwezi, mengine kama nuru ndogo ndogo. Viumbe wa mbinguni wanaulizana ni nini ile? Viumbe wa mbinguni wanaambizana, ile ni nyumba. Ukiona ile kitu kinang'aa kama nyota, ni nyumba ambayo ndani yake yuko yatima na anatendewa vizuri. Sio hoja kumlea tu yatima. Usimlee yatima alafu yeye ndo akawa muosha vyombo. Usimlee yatima alafu yeye ndo akawa mpiga deki. Usimlee yatima yeye ndo akawa msafisha bustani. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza unapomlea yatima apendeke kwako kuliko watoto wako, atangulizwe kuliko unavyowatanguliza watoto. Hata yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yatima, na alipolelewa kwa babake mdogo alitangulizwa kwa kila kitu. Sasa nasema, napiga mfano, ingetokea Watanzania siku moja wakaamua kuishi hadithi ya Mtume. Maana sisi tunasema mafundisho ya Mtume Muhammad akiyachukua mtu yoyote awe Muislamu, akiyashika yanamvusha. Na Muislamu mwenye dini yake, mwenye mtume wake, akiacha mafundisho ya Mtume yatamtupa. Sasa ikitokea Watanzania tukakubali kuchukua mafundisho haya ya Mtume kwamba kila mtu alee walau mtoto yatima mmoja, hakuna vituo vya yatima. Lakini leo kwa sababu imekosekana watu wenye nyoyo hizo, matokeo yake leo tuna vituo vya yatima. Nitumie nafasi hii kuvipongeza vituo vya yatima, kuwapongeza walioamua kujitoa na kulea yatima. Hata kama wamekaa yatima pale kwenye 60, 70, labda 100 wako pale, kwa sababu lengo la kukaa wewe na mtoto yatima, Uislamu ulivyopendekeza, yule mtoto asihisi uyatima. Akikaa kuone wewe baba, amuone mkeo mama yake. Lakini leo watoto wanakaa kwenye vituo. Lakini tutafanyaje? Hali halisi ni kwamba lazima tuwaweke vituoni tuweze kuwahifadhi. Kwa hiyo niwapongeze sana ambao wameamua kuanzisha vituo, na nitoe wito kwa Waislamu, wasiokuwa Waislamu, matajiri wa Kiislamu, matajiri wa madhehebu zingine, wafanya biashara, tuendelee kusapoti wale wanaolea mayatima na kusaidia. Kama ambavyo leo tunampongeza ndugu yetu Bwana Zakaria Nzuki pamoja na shirika lake la Rock Solution kwa namna ambavyo anasapoti usaidizi. Haishii kulisha chakula tu hapa. Hivi leo kuna watoto zaidi ya 100 watapewa vifaa vya shule kamili. Watakabidhiwa hapa, mmeona baadhi viko hapa kama sempo. Tutakabidhi hapa. Kwa maana wale watoto yatima watapata baadhi ya vifaa vya kwenda kuanzia shule. Kwa hiyo unaona ndugu yetu Bwana Zakaria Nzuki hafanyi kwa maana ya kuwalisha tu, lakini anasaidia pia elimu yao. Kwa sababu mtu mwenye kusaidia elimu ndio amesaidia maisha yako, amesaidia nguvu zako, amesaidia kila kitu chako. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Watanzania tuamke, tufate mafundisho ya Mtume, tuwalee watoto hawa majumbani. Na kama mnavyojua, jambo kubwa lililopotea katika jamii yetu ni malezi. Ikiwa mtoto mwenye baba na mama hana malezi, unasemaje yule ambaye hana baba? Malezi yake itakuwaje?
Ziko hadithi nyingi za mafundisho ya Mtume, mpaka yeye mwenyewe Mtume anasema, yeye mwenyewe Mtume ameadabishwa. Iko hadithi Mtume anasema adabani rabbi fa ahsana taadibi, Mungu mimi kaniadabisha. Yani mtu aliyemfunda Mtume ni Mungu, ndio maana anamsifu kule kwa anasema wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe Mtume Muhammad una tabia njema. Kwa hiyo ili jamii inusurike, ili jamii istaarabike, ni lazima tuwe na tabia njema. Habari ya kukufata mkumbo tuachane nayo.